Kwingineko ni kwamba zaidi ya maskwotaa 800 wanaiomba serikali kurejeshea kipande cha ardhi wanachodai kimenyakuliwa na mabwanyenye katika kaunti ya Uasin Gishu. Maskwotaa hao sasa wanamtaka Jaji Mkuu Willy Mutunga kuharakisha kesi hiyo ili wapate haki, mbali na kudai kwamba kesi hiyo imechukua muda mrefu kutatuliwa. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Katika mahakama ya juu huko Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, maskwotaa hawa 800 wamekuwa wakidai kile wanachokitaja kucheleweshwa kwa haki kupitia uamuzi wa kesi iliyowasilishwa tangu mwaka 2013. Kupitia wakili wao, wanaitaka kesi hii kutengewa majaji watatu kando na kuletwa hapa jijini Nairobi kuwa chini ya jaji mkuu ili haki yao na hatima yao kupatikana. Wameitaja kesi hii kama mfano mzuri wa ukiukaji wa katiba, utatuzi wa masuala ya ardhi na umiliki, ikizingatiwa kuwa walaghai wamekuwa wengi wanaowahadaa na kuwafumba macho Wakenya wengi wakitumia vigezo cha uwekezaji.
We would then be urging you to refer the matter to the Chief Justice of the Republic of Kenya to constitute a bench of not less than 3 judges.
This matter does not raise any substantial points of law as provided for in the Constitution as to warrant the empanelment of an even number of judges.
Maskwotaa hawa kutoka Sirikwa, mita chache tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Eldoret, wanadai kuwa kipande hicho cha ekari 25,000 walitunukiwa na rais mstaafu Daniel Arap Moi, wasijue wapo wanaonyemelea kipande hicho kwa minajili ya kujinufaisha. Walioshtakiwa katika kesi hiyo kwa kutumiwa kwa unyakuzi ni kamishna wa ardhi wakati huo, msajili mkuu wa hati miliki, mkurugenzi anayehusika na ununuzi wa ardhi, sorovea mkuu wa wakati huo, kampuni ya Lonrho East Africa pamoja na wanasiasa waliokuwa na ushawishi mkuu serikalini. Katiba hadi sasa haijaweza kushughulikia kikamilifu tatizo la ardhi na umiliki katika taifa hili, lakini imetoa mwelekeo, japo ule mswada wa ardhi bado bunge la taifa halijaweza kuujadili ili utekelezaji wa katiba uwe kwa mapana, hasa katika tatizo hili sugu, huku wengi wakiendelea kunyanyaswa na kuporwa haki yao ya kimsingi. Francis Mtalaki, KTN Leo.